الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. يقول الله سبحانه: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال أيضا: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال المصطفى عليه الصلاة والسلام: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المؤمنون، بارك الله فيكم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni katika jambo ambalo kwamba amelijalia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Mwanadamu yoyote yule atakayekuwa, umri wowote atakaokuwa mwanadamu huyo, cheo chochote atakachokuwa nacho mwanadamu huyo, awe ni mwalimu wa madrasa, awe ni mwanachuoni, au awe ni shekhe, au awe ni mwanafunzi, au ni mwanadamu wa kawaida, ni jambo ambalo kwamba halimwepuki mwanadamu ya kuwa yeye atakuwa ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakujaumbwa wala hajajaliwa mwanadamu huyu kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mkamilifu ati kwa sababu yuko na cheo fulani au daraja fulani. Sote tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na sote tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tena lailan wa nahara, kama alivyosema alayhi salatu wassalam katika hadithul qudsi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Enyi waja wangu nyinyi, kila mja wa Allah anaingia ndani, hakika nyinyi munanikosea mimi Mola wenu usiku na mchana. Wanadamu wote wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Lakini tufahamuni ya kwamba ndugu zanguni katika imani, nukta ya kwanza ni kwamba haya madhambi tunayomkosea nayo Allah subhanahu wa ta'ala yanagawanyika sehemu mbili kubwa. Kuna madhambi ambayo kwamba mwanadamu anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi makubwa, ambayo kwamba madhambi haya ili tuwe ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima tulete tauba na kule kumkosea kwetu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna madhambi ambayo kwamba ni madogo tunayafanya na tunakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio miongoni mwa yale madhambi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa nyinyi wanadamu mutajiepusha na yale madhambi makubwa ambayo kwamba mimi Mola wenu nimewakatazeni, basi nitawafutia na kuwasamehea yale madhambi madogodogo ambayo kwamba mmeyafanya. Hii aya wakatufundisha wanazuoni wetu wapendwa ya kwamba madhambi yanagawanyika, kuna madhambi ambayo kwamba ni makubwa na kuna madhambi ambayo kwamba ni madogo. Bali mtume wetu alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingi tukichukua moja, alipotuambia as-salawatul khams, swala tano hizi anazozitekeleza Muislamu, Fajr, Dhuhur, Maghrib, Asr, Isha, waljum'atu ila aljum'a, Na Ijumaa mpaka Ijumaa, umesali Ijumaa iliyopita, leo umeafikiwa na Allah, umetekeleza ibada ya sala tena. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Allah tuafikie kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Asema mukaffiratun lima bainahunna, haya mambo haya hufuta yale madhambi tuliyoyafanya katikati yake. Madhambi uliomkosea Allah Ijumaa iliyopita mpaka umeingiliwa na Ijumaa ya leo, yale madhambi yanakuwa ni yenye kusamehewa kwa sharti idha jtuniba alkabair, pindi mwanadamu anapojiweka mbali na madhambi makubwa. Ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Al-Jawabul Kafi akasema, waqad dalla al-Qur'anu was-sunnatu wajtima'u as-sahaba wat-tabi'ina min ba'dihim ala anna adh-dhunuba saghair wa kabair. Ishajulisha Qur'an kama tulivyotaja katika aya, ishajulisha sunna za wanamtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, ishajulisha mkusanyiko na makubaliano ya masahaba na waliokuja baada yao kwamba madhambi anayoyafanya Muislamu yanagawanyika sehemu mbili, kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Lakini tunapoitaja nukta hii, haijakupa fursa wewe Muislamu ya kwamba sasa kuanzia leo nitayafanya madhambi madogo, lakini nitajiepusha na madhambi makubwa. Kwa sababu asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la saghiratun ma'a al-istighfar, la saghiratun ma'a al-istimrar wala kabiratun ma'a al-istighfar. Hakuna dhambi dogo madamu wewe unakuwa ni mwenye kulifanya lile dhambi mara kwa mara, unadumu nalo. Hakuna suala kwamba hili itakuwa ni dogo, acha nilifanye. Madamu wewe unalifanya dhambi lile, ukitoka unalifanya lengine dogo, ukitoka unafanya lengine dogo. Lakini vile vile hakuna dhambi kubwa ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala na akaleta tauba kwa lile dhambi alilolifanya, basi hili dhambi haliwi tena kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa sisi tutayafanya madhambi na tukitarajia madhambi yale ni madogo, tusiangalie udogo wa madhambi tunayoyafanya, tuangalie ukubwa wa tunayemuasi juu ya madhambi kama haya. Ndugu zanguni katika imani, barakallahu fikum. Nukta ya pili ambayo kwamba ndiyo kiini cha mada yangu hii ni kwamba haya madhambi tunayoyapuuzia haya madhambi tunayoyadharau haya yako na athari kubwa mno katika maisha ya wanadamu. Madhambi yanamuathiri mwanadamu yeye mwenyewe binafsi. Madhambi yanaathiri jamii, ikawa ni yenye kuikandamiza na kuiharibu jamii. Jamii ya Kiislamu ikawa haiendi mbele. Kila wanapotaka kuinua kichwa Waislamu wasimame, wanarejea chini. Kila Waislamu wanapotaka kuyaleta mabadiliko, hayaendelei mabadiliko katika jamii ya Kiislamu. Kumbe sababu kubwa ni madhambi ambayo kwamba tunayafanya. Madhambi haya yanaathiri moyo wa Muislamu mpaka mwanadamu akawa ni mwenye kuangamia kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba ameyachuma kwa mikono yake. Ndio maana alayhi salatu wassalam akasema, iyyakum wa muhaqqirati dhunub, ole wenu nyinyi na tabia ya kudharau dharau madhambi, ya kupuuzia puuzia madhambi. Hili ni dogo, wacha nifanye. Hili ni kubwa, acha niepukamane nalo. Hili ni kubwa, acha nifanye, nitaleta tauba. Si mlango wa tauba ni mkubwa? Kupuuzia puuzia tu madhambi haya. Madhambi fa innahunna yajtami'na ala rajul, yanakuwa ni yenye kukusanyika juu ya mwanadamu, hata yuhliknahu, mpaka yanamwangamiza kabisa, ikawa mwanadamu hajitambui, hajielewi. Leo ni Waislamu wangapi ambao kwamba madhambi yamepelekea mpaka Muislamu hatambui dini yake, hatambui ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatambui mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu athari ya madhambi kwa Muislamu yanakuwa ni yenye kuua moyo wake. Haya madhambi haya, ndugu zanguni katika imani, yanapelekea moyo wa wanadamu kufa. Na moyo wa mwanadamu kufa au kuingiwa na maradhi sio sifa nzuri. Lau Muislamu atazingatia Qur'ani, atakuta Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu wanafiki aliwasifu katika sifa ya nyoyo zao. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha Ndani ya nyoyo zao kuna magonjwa. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim. Allah subhanahu wa ta'ala alilihimiza sana ndani ya Qur'ani kuhusiana na suala la moyo. Sasa mwanadamu unapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala na ukakataa kuleta tauba, ukasema nitatubia ninapotokwa na mvi, nitatubia miaka inaposonga, hili jambo linapelekea mpaka moyo wako kuwa ni mwenye kufa. Fa inna fil jasadi mudgha. Fahamu ewe Muislamu, kufa kwa moyo wako sio jambo la mchezo, ni jambo kubwa kabisa, kwa sababu Mtume atuambia katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Hili pande la nyama linaposuluhika, salaha aljasadu kullu, mwili mzima unakuwa ni wenye kusuluhika. Lakini ikiwa hili pande la damu litakuwa ni lenye kuharibika, basi mwili mzima wa mwanadamu unakuwa ni wenye kuharibika. Ala wahiya alqalb. Ayuha almu'minun, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasomea hadithi masahaba zake kwa kuwafundisha masahaba hawa, kwa kukufundisha wewe Muislamu, kwa kukuelezea wewe Muislamu athari inayopatikana pindi unapomkosea na unapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusione ni jambo dogo. Akasema alayhi salatu wassalam, innal abda idha adhnaba dhanban nuqitat nuqtatan sawda'un fi qalbi. Mwanadamu anapokuwa ni mwenye kufanya dhambi, kunawekwa nukta ya doa leusi katika moyo wake. Pale unapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kuna doa leusi linaingia ndani ya moyo wako. Ikiwa utatubia katika dhambi hili, basi lile doa leusi linakuwa ni lenye kufutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, linatoka katika moyo wako. Wa inzada zadat, ikiwa wewe utazidisha dhambi baada ya dhambi lingine, umetoka kuzini, ukasema urongo, ukaenda kula marungi, ukaenda kudanganya, ukaenda kufanya yale ambayo kwamba unayafanya, ukala mali za watu kwa dhulma, lile doa linakuwa ni lenye kuzidi katika moyo wako mpaka ule moyo unakuwa ni giza tupu. Ndio akaisoma aya alayhi salatu wassalam, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sivyo hivyo, nyoyo zao zimepata kutu kwa juu ya madhambi ambayo kwamba wameyafanya. Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, kama dhakara Ibn Kathir fi tafsiri, asema huwa dhanbun ala dhanb, hii rana ala qulubihim ni madhambi juu ya madhambi wanayoyafanya Waislamu, mpaka ule moyo unakuwa ni wenye kupofuka. Miongoni mwa madhambi ambayo kwamba tunayafanya sisi Waislamu yanapelekea kufa nyoyo zetu, yanapelekea kupata laana Muislamu, mbali na kuwa anaingojea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, apewe jaza yake, na ikiwa ni maovu awe ni mwenye kuadhibiwa nayo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa duniani, ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anakupa laana. Miongoni mwa madhambi hayo, kwa sababu ya wakati nitaje tu dhambi moja, ni Waislamu kukatana au Waislamu kukata vizazi vyao. Muislamu haongei na babake, Muislamu haongei na ndugu yake, Muislamu haongei na fulani na fulani na fulani. Amekata kizazi kwa sababu anazozijua yeye, sababu zisizokuwa na msingi, sababu ambazo kwamba hazikusimama chini ya misingi ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Hivi nyinyi mkiachwa mtawali tu katika dunia, mkawa viongozi, mkawa na mali, mkawa mwaweza kutembea kufanya harakati ya hapa na pale, mkaachwa munafanya ufisadi katika ardhi, munaleta madhambi, munamwaga damu, munadhulumu haki za wanyonge, munawadhulumu wake zenu. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardh, nyinyi munapoachwa mnafanya ufisadi katika ardhi, munaacha ibada ya sala, munapuuzia maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardh wa tuqatti'u arhamakum, na munakuwa ni wenye kukata vizazi vyenu. Mambo mawili ameyataja katika aya hii.
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kila anayefanya ufisadi katika ardhi alifahamu hili. Kila ambaye kwamba amesimama kudhulumu haki za wanyonge, kila ambaye kwamba amesimama kupora mali za watu vibarabarani, kila ambaye kwamba amesimama kuiregesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyuma kwa ufisadi anaofanya yeye, ikaonekana Uislamu ni dini inayolingania ufisadi, asikilize maneno ya Allah. Na wewe ambao kwamba umewakata wazazi wako, ulaika alladhina la'anahumullah, hao hao ni wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalani. Fa asammahum, Allah akawafanya viziwi, wa a'ma absarahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kupofua macho yake. Lakini waweza shangaa, mbona wanaona, mbona wanasikia? Na Allah amesema fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah anatuambia ile ile athari tuliyoitaja mwanzo wa khutba yetu, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Katika aya nyingine kwamba haupofuki macho haya tuliozoea sisi, inachopofuka ni nyoyo ambazo kwamba ziko kwenye vifua. Ndio utakuta Muislamu yeye anasikia hayya ala salah hajali. Ndio maana unasikia Muislamu anasikia hayya ala falah hazingatii. Ndio maana unamuona Muislamu anaona ni fakhar kufanya zinaa, Muislamu anaona ni fakhar kula ulaji wa marungi, Muislamu anaona ni fakhar kuvuta bangi, kwa sababu fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa ikhwani ayuha almu'minuna, barakallahu fikum. Madhambi ambayo kwamba sisi wanadamu ambayo kwamba tumesema hakuna ambaye kwamba amesalimika na hakuna ambaye kwamba hamkosei Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mbora wa yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kumkosea Allah ni yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kurejea nyuma. Ndugu zanguni katika imani, haya madhambi yanaathiri hii jamii yetu ya Kiislamu, yanaathiri mujtama ambao kwamba tunaishi nao, yanaathiri sehemu yetu hii ya Isiolo. Madhambi yanapelekea Waislamu hawawezi kusimama kuendelea mbele kwa sababu yale ambayo kwamba wanakuwa ni wenye kuyafanya. Madhambi, ndugu zanguni katika imani, yanaumiza jamii, mambo yakawa ni magumu, watu wakapitia ugumu wa maisha, watu wakapitia ufisadi wa kila aina, watu wakapitia uharibifu katika ardhi, watu wakapitia dhulma, wanadhulumiwa, wanalalamika ya kuwa raia tunanyanyaswa. Lakini kumbe makosa ni kwetu sisi Waislamu kwa madhambi tunaofanyia Mola wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas, imedhihirika ufisadi katika bara na katika bahari kwa yale ambayo kwamba wanadamu wameyachuma kwa mikono yao kutokamana na madhambi. Ufisadi ambao kwamba umeenea, ikiwa wewe unamwamini Allah na unayaamini maneno ya Allah na unamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na unayaamini maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, ahbabi alkiram, sababu ni madhambi ambayo kwamba tunayafanya. Tunatafuta solution, lakini tatizo letu sisi Waislamu hatui wa kweli katika namna gani tutalitatua lile tatizo ambalo kwamba tuko nalo, kwa sababu tunapoambiwa sababu ya haya yote yanayotufikia ni sisi kumwasi Allah, na solution ya hili jambo ni sisi kuamua leo kama Waislamu turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atayatatua matatizo ambayo kwamba tunayapitia. Hili jambo hatulitaki. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi umeenea katika bara, ufisadi umeenea katika bahari kwa yale watu wameyachuma kwa mikono yao. Lakini Allah anatuambia liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Hii aya Waislamu tunaijua, lakini hatuitaki. Allah anatuonja kwa yale tunayoyafanya ili turejee kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kucontrol mambo, almudabbiru jalla jalalu.
Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yale yanayofikieni nyinyi Waislamu kutokamana na matatizo ni kwa sababu ya yale mlioyachuma kwa mikono yenu, lakini Allah anayasamehea mengi na anayapuuzia mengi. Ndani ya Qur'ani Allah anatuonesha ni namna gani maisha yetu yatakuwa na baraka, maisha yetu ni namna gani yatakuwa mazuri, maisha yetu ni namna gani yatakuwa ni yenye kupendeza, yenye kuridhisha, bali sisi Waislamu kusimama tena kuinuka kama walivyosimama masahaba. Allah atie baraka katika maisha yetu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa kijiji, lau nyinyi watu wa Isiolo nyinyi, lau nyinyi watu wa Kenya nyinyi, amanu, mungelikuwa ni wenye kumwamini Allah, wattaqau, na mkamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, Allah atawafungulieni nyinyi baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini sisi Waislamu tumepinga, hatutaki. Sisi Waislamu tumekataa kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah akawachukua kwa yale madhambi wanaoyafanya. Ndio udhalilifu ambao kwamba tunaishi chini yake leo. Anatutolea mifano mingapi Allah ndani ya Qur'an? Ni miji mingapi Allah ametuelezea kwamba ni miji iliyokuwa na amani, miji watu waliishi kwa raha, miji watu walikuwa wakichukua riski kila mahali. Angalia katika hii aya. Hii aya lau ukawafuata wale wazee wenye miaka 70, 60 na kwenda mbele, watakuelezea uhalisia wa maisha namna yalivyokuwa katika ujana wao. Wadrib lahum mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Allah anamwambia mtume wetu, hebu ewe Muhammad wapigie mfano hao Waislamu, mfano wa kijiji ambacho kwamba kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki inakuja katika kila sehemu. Ulizia sehemu yoyote, utaambiwa kwamba ploti tulikuwa tukinunua shilingi 20. Wewe unaweza ukaona ni stori za urongo. Unaweza ukaambiwa tulikuwa tukichuma tukipata tukipata, lakini hatujui imekuwaje. Kwani Allah si ni yule yule, ndugu zanguni katika imani? Dunia si ni ile ile, ndugu zanguni katika imani? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tuambia fakafarat bi an'umillah, hawa walizikufuru neema za Allah, waliyatumia macho kufanya mambo ya haramu, walitumia mikono yao kuwadhalilisha watu na kuwapora watu mali zao. Wanasimama barabarani, mtu hawezi kutembea kwa amani. Kijana wa Kiislamu anasifika kwa kushika watu ngeta. Fakafarat bi an'umillah, neema za Allah wakazikufuru, wakazitumia neema za Allah kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, wanatambua kwamba hii neema nimepewa na Allah, lakini neema hii nitatumia kumwasi yeye yule ambaye kwamba amenipa. Fakafarat bi an'umillah faadhakaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah subhanahu wa ta'ala akawavesha vazi la njaa. Leo dunia nzima inalalamika, hata wale ambao kwamba wako na mali wanalalamika maisha ni magumu, mpaka unashangaa wewe, tajiri huyu analalamika vipi maisha ni magumu? Ukienda upande wa ushuru, ukienda upande huu, ukienda upande ule, Allah faakhadhnahum faadhakahum Allahu libasa aljui wal khawf. Watu wako na hofu, hawaishi na raha, lakini sababu ni yale madhambi ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuyafanya. Ayuha almu'minuna, barakallahu fikum. Hebu isikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizungumza hadithi hii miaka 1447 iliyopita alayhi salatu wassalam, lakini utadhani Mtume leo yuko msikitini kwetu hapa. Utadhani Mtume anaiona jamii ya Kiislamu namna ilivyo, na huu ndio ukweli aliokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam, na ndio dalili ya utume wake. Hadithi amepokea Imamu al-Hakim fi al-Mustadrak wa hasanahu Sheikh al-Albani min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakabili na kuwatizama, akawaambia, ya ma'shara al-muhajirin, ya ma'shara al-muhajirin, Khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Sikiliza vizuri maneno ya mtume wako wewe Muislamu, alafu wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako uyatizame haya mambo hayako katika jamii yetu leo. Mambo matano ikiwa nyinyi waumini mtaonjwa nayo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge enyi watu wa Muhajirun, watu ambao kwamba wametoka Maka wakaelekea Madina. Lakini maneno haya yanaingia mpaka kwetu sisi Waislamu. Namuomba Allah yasiwafikie. Mambo matano mkiyafanya au yakija kufanywa mambo hayo matano, mutafikiwa na mambo matano. Lakini naona wakati hautoshi, tutataja baadhi ikiwa wakati utaruhusu. Jambo la kwanza, sikiliza alayhi salatu wassalam asema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha, wala haitoenea uchafu katika jamii hatta yu'linu biha, mpaka yale machafu wanayoyafanya watakuwa ni wenye kuyatangaza na kuyasambaza. Zinaa haitaenea katika jamii ya Waislamu mpaka hao Waislamu sio kwamba watazini peke yake, sio kwamba hao Waislamu watafanya vitendo vya kaumu Lut peke yake, sio kwamba hao Waislamu watakuwa ni wenye kumuasi Allah peke yake, bali watatangaza ile zinaa wanaoifanya. Maklabu wataitwa watoto wa kike hadharani, mabango yataanikwa, watoto wa kike na kiume watatoka kuelekea maklabu, hawajali. Watoto wa kike watajirikodi katika mitandao ya kijamii, wataeneza uchafu wao, hakuna anayejali hilo. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ikiwa watafanya uchafu huu, watu watazini, na sio kwamba watazini peke yake kwamba ni kosa, watu wataanika zina zao. Sio kwamba mwanamke atajirikodi video peke yake. Baada ya kujirikodi mwanamke anacheza hajali, ataisambaza hadharani ili aambiwe tu mashallah na apate likes na apate viewers. Hili jambo ndugu zanguni katika imani haliko katika jamii ya Waislamu. Hili jambo unapolizungumzia si watoto wetu wanaofanya haya mambo. Hili jambo tunapolitaja si wake zetu wanafanya uchafu. Hili jambo tunalolifanya linapotajwa ndugu zanguni katika imani, si watoto wetu, si madada zetu wanaofanya na mama zetu. Uchafu umeenea katika jamii ya Kiislamu, kana kwamba zinaa imekuwa ni jambo la kawaida tu, kila mmoja anapotaka anaweza akazini. Na unapolizungumzia wewe ni kwamba unasemea watu, kana kwamba wewe unakuja kuwasuta watu, inahukumiwa hivyo, hali ya kuwa wewe umekuja kuwaelezea watu haki. Ndugu zanguni katika ikiwa watu watafanya uchafu, illa fasha fihim at-ta'un, kwanza Allah ataeneza ugonjwa la tauni, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea magonjwa ambayo kwamba hayakuwa hapo nyuma. Leo twalalamika ukimwi, leo twalalamika kansa, leo twalalamika korona, leo twalalamika magonjwa ya kila aina. Kumbe sababu ni zinaa iliyoenea, kumbe sababu ni uchafu wanaofanya Waislamu, kumbe sababu ni yale makosa ambayo kwamba tunajivunia nayo sisi Waislamu kuyafanya, yanakwenda kuiumiza jamii yote. Madhambi ndugu zanguni katika imani yanaathiri jamii. Jambo la pili alilolisema alayhi salatu wassalam, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultan. Ikiwa hawa Waislamu hawa hawatokuwa ni wenye kupunja katika mizani, wakawadhulumu watu pindi wanapokuwa ni wenye kusimamisha mizani. Mtu amekuja kununua sukari kilo, unafanya ubunifu wako unaojua wewe, unaipunguza ile sukari, unamwambia hii sukari ni kilo, kumbe haijafika kilo. Watu wanapunja sana katika mizani. Waislamu wanaofanya biashara wanaibia sana Waislamu katika biashara, na wanaibia sana wanadamu katika biashara zao, wala hawajali.
Wala mtu hajui ya kwamba anajisaulisha ya kwamba kuna siku atasimama mbele ya Allah, lakini mtu huyo huyo anasimama na kwambia serikali A, serikali B. Wewe ni mwizi. Wewe watakiwa umzungumzie nani? Kwanza jizungumzie nafsi yako kabla hujazungumzia wengine. Ikiwa nyinyi Waislamu mtakuwa ni wenye kudhulumu watu kwenye mizani zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea ukame. Mtalalamika hakuna mvua nyinyi Waislamu. Mtalalamika mifugo inakufa nyinyi Waislamu. Mtalalamika njaa, watu wanakufa, watu wanakufa ovyo ovyo. Kumbe sababu ni wale ambao kwamba wanapunja mizani zao na wamesoma ndani ya Qur'ani, wailul lilmutaffifin. Lakini Muislamu hajali. Wa shiddatil mauna, bidhaa zitapanda. Sukari iliyonunuliwa miaka iliyopita 20 30 sio sukari tunayonunua sahihi. Watu wanalalamika bila kurejea katika Qur'ani na Sunna inatuambia nini. Kumbe sababu ni wewe muuzaji duka unayapelekea haya mambo kuwa ni yenye kubadilika. Wa shiddatil mauna, bei zinapanda za vitu, lakini sio hivyo peke yake. Wa jauri sultan, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea kiongozi ambaye kwamba ni jeuri. Atakayekuwa mtawala wenu ni yule mtawala ambao kwamba hajali, atawakontrol namna anavyotaka yeye, hatojali kile ambacho kwamba unakijua wewe. Wewe utabakia tu kibarazani kwenye kahawa kuongea hili na lile. Kumbe tatizo ndugu yangu katika imani ni sisi si waadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa viongozi ambao kwamba wako na tabia kama zetu. Ndio maana kiongozi mmoja, nikimalizia khutba yangu hii, aliwaita wafuasi wake akawaambia, nimepata habari nyinyi ya kuwa mnalalamika sana kwenye vikao vya kahawa, mnalalamika huko ya kwamba mimi si kiongozi mwadilifu, mimi si kiongozi ninayestahiki, mimi nawadhulumu. Basi nawaambieni maneno haya, ikiwa mimi si kiongozi mwadilifu, basi ikiwa nyinyi mnataka uongozi aliokuwa nao Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ikiwa nyinyi mnataka uongozi aliokuwa nao Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar Siddiq wa Umar ibn Abdul Aziz, basi na nyinyi badilikeni muwe kama wale waliokuwa wafasi wa hawa masahaba. Yanawafikia haya ambayo kwamba yanawafikieni leo nyinyi, kwa sababu nyinyi na mimi ni sawa sawa. Mimi nawadhulumu nyinyi kama raia na nyinyi mnawadhulumu raia wenzenu, sote tuko sawa. Aina ma takunu, vile mtakavyokuwa ndugu zanguni katika imani, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuongozeni chini yenu vile mtu mtakavyokuwa nyinyi. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hayabadilishi mambo ambayo kwamba yaliyoko juu ya waja mpaka nyinyi wanadamu muyabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi yenu. Kila mmoja analijua ambalo kwamba analifanya. Kila mmoja anajua namna gani ameisimamia nyumba yake. Iangalie nyumba yako ndugu yangu katika imani, umeisimamia katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa bado, basi iinue nyumba yako iwe ni yenye kusimamia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutapata mabadiliko katika maisha yetu. Lakini ikiwa sisi tutakuja kusikiliza khutba ya Ijumaa kana kwamba ni ada, hatuko tayari kurejesha nyoyo zetu, hatuko tayari kuyaacha maasi yetu, hizi clubs tunazoenda usiku tukakesha hizi hatutaki kuziacha, basi tutambue ya kwamba shida ya maisha katika jamii ni sisi ndio tunasababisha, wala sio wale ambao kwamba tunawatuhumu juu ya hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma aslih shabab al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.